Hebu niangalie vizuri. Una habari Yesu anakuagape. Ndio maana anakupenda pamoja na matakataka yako yote. Na niwaambieni ndugu zangu, shetani atajaribu kuambia sasa hivi hupendwi kwa sababu uko hivi. Nikwambie ni uongo. Nina ushahidi wa kutosha ya kwamba huyu Yesu anatupenda mpaka hatua ambayo inafika hatupendeki. Bado akiulizwa anasema nawapenda. Bado akiulizwa unawasemaje, anasema ni wanangu. Sasa lakini bwana tumemkuta yuko baa sasa hivi ameshika bia anakunywa kabisa, anasema mwanangu. Kanisani huko amekuambia hafai, anakwenda motoni huyo, si ndio hivyo tunavyosema eh? Mungu kule akiuliza sema mwanangu. Unaweza kuwa na 5,000, 1,000, 10,000, buku ya karibu. Leta tu yoyote ulio. Hii ni buku ya karibu hii. Ukisikia mtu anakuomba buku ya karibu, jua hairudi. Hebu iangalieni hii. Mmeiona vizuri hii buku eh? Mmeiona vizuri eh? Itazame, itazame ninachokifanya. Umeona eh? Umeona ninachofanya? Mnaniangalia vizuri? Eh? Mmeona ninachokifanya? Wengine hawaoni. Si mnaona ninachokifanya na hiyo buku hapo? Haya. Imebadilika kuwa buku au kuwa 5,000? Imekuwa 500? Imekuwa 100? Imekuwa ni nini? Eh? Nisikilize. Haijalishi shetani amekugaragaza chini kiasi gani, bado thamani yako mbele za Mungu iko pale pale. Acha kutishiwa na maneno ya watu. Wao watakushusha thamani. Wao watakuambia watakavyokuambia. Watakupachika majina yote, mlevi, mzinzi, tapeli, mwongo. Hiyo ndio kugaragazwa chini namna hiyo. Watagaragaza na maneno yao yote wanayoweza. Matope watakupaka, lakini ile tu wakimaliza, kwa sababu uzuri ni kwamba huwa haileti ladha kumuongelea mtu huyo siku zote. Kwa kuna saa watachoka. Huwa nawaambia kusema wengine ni kama Big G, inaisha utamu. Kwa hiyo itakapoisha, watakapogaragaza kila kitu, watakuanika watakavyokuanika, watakusema watakavyokusema, wakimaliza wataondoa mguu wao. Wakiondoa mguu wao, malaika anakuja anaokota. Akiokota namna hii, anampiga shetani knockout, anamwambia unaona ngapi hiyo? Shetani anasema buku.